Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Gani mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV popote pale ulipo, ni siku nyingine safi tu ambayo tunamshukuru Mungu kwa afya, pumzi na uhai. Kama ilivyo kawaida, kazi yetu kubwa ni kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo zinachomoza ndani ya Tanzania. Zaidi katika siasa, leo ninayo furaha kubwa kabisa kukuambia karibu katika mahojiano maalum na Mheshimiwa Diwani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, anaitwa Bernard Mwakyembe. Mimi naitwa Gilbert Boniface, nyuma ya kamera yuko Haruna Mapunda. Mheshimiwa diwani wetu ndio huyu hapa, diwani kijana, mmoja kati ya madiwani machachari kweli kweli. Kwa mwaka 2019 amefanikiwa kufanya mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo ana kama miezi kadhaa hapa kufika 2020, ule mwezi Oktoba ambapo inabidi uchaguzi ufanyike. Mheshimiwa, na mengi ya kuzungumza na wewe.
Yes.
Habari ya leo kwanza?
Salama salama, mambo yanaendaje?
Tuko safi sana, namshukuru Mungu.
Ndio.
Majukumu kwenye kata yako ile ya Mtoni yanaendaje?
Actually namshukuru Mwenyezi Mungu, kata ya Mtoni tunakwenda vizuri na katika vitu ambavyo nilikuwa nimeahidi 89% nimeshavifanyia kazi, na hivi ninavyozungumza na wewe tayari kule kazi inaendelea na soon wananchi wa Mtoni wataendelea kufurahi. Labda kwa kifupi tu, Mtoni tulikuwa tuna kama unavyojua Mtoni mvua zikinyesha ni changamoto. Lakini hivi sasa ninavyozungumza na wewe tayari hatua za awali za ujenzi wa barabara za lami 16, lakini sio barabara tu, tunajenga drainage system kwa ajili ya maji machafu kupita kwenye kila eneo kuelekea baharini. Kwa hiyo lakini nje ya ujenzi wa barabara nina soko kubwa la kisasa. Hivi ukipata muda, kwa sababu leo umekuja ofisini, lakini siku ukija tunaenda site, nitakuonesha soko la muda ambalo wanakaa sasa hivi wafanyabiashara na soko tunaloenda kujenga. Nitakupa na ramani ili uoneshe Watanzania kwamba serikali ya awamu ya tano ambayo iko chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli ni kweli inafanya kazi kisawasawa.
Okay, tukisalia hapo kwenye barabara, Mheshimiwa Diwani, hizi barabara 16 ulizotaja zimekwisha kumalizika au kuna nyingine ambazo ziko kwenye ujenzi au ukarabati?
Ndio. Na kwa sasa hivi ndio tuko kwenye hatua za awali. Tumeanza mtaa wa Chaulembo. Ndio maana nimesema leo umekuja ofisini, lakini siku nyingine nataka uje tuende mtaani uone kazi inayoendelea.
Sawa sawa.
Ninawapongeza CRJE, wao ndio wamepewa tenda ya kujenga barabara 16 za lami katika kata ya Mtoni, barabara pamoja na taa za barabarani pamoja na drainage system, yani mitaro kwa ajili ya maji ili wananchi wasiendelee kupata tabu. Kwa hiyo sasa hivi ninavyozungumza na wewe kazi inaendelea, watu wako site.
Sawa. Katika kipindi chako chote hicho cha uongozi, ukiwa ndo mwaka wako wa mwisho kama diwani, kama utarudi basi ni majaliwa, tuzungumzie hapa.
Ndio. Sasa
Eneo gani ambalo unaweza ukajivunia kwamba hapa nilifanya vizuri?
kwanza niseme tu kuna mambo mengi nimeyafanya, lakini kubwa zaidi wananchi wote wa Tanzania kikubwa ni afya. Nimeingia kwenye dispensary ya kata ya Mtoni, ilikuwa na changamoto, haikuwa na maabara. Kwenye kipindi changu nimejenga maabara, lakini pamoja na kujenga maabara watu walikuwa wakipata vipimo pale wanaambiwa waende wakatafuta ultrasound mbali kabisa, hizo waende hospitali ya Temeke au waende kwenye hospitali za binafsi. Nikakaa nikaumiza kichwa kwa kushirikiana na daktari wangu, tumepambana, tumeweza kununua ultrasound ya kwetu wenyewe. Kwa sasa hivi ukihitaji vipimo kwa ajili ya ultrasound hauendi sehemu yoyote, unayapata pale pale. Ndio maana nimesema leo umekuja ofisini, next time tufanye operation ya kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kitu kimoja kwenda kingine. Hilo moja. Kwa hiyo nimeweza kuweka ultrasound, nimejenga maabara pale, maabara kwa ajili ya kupata vipimo ndani ya dispensary. Lakini nje hivyo kuna masuala kwenye masuala ya shule. Nimeweza kujenga madarasa kwa ajili ya miaka ya nyuma watoto walikuwa wakimaliza darasa la saba wanapangiwa shule za mbali, Vijibweni, Mizimbwini, huko Kigamboni, Kibada. Sasa kitu ambacho kwa inawapelekea watoto wanaacha shule, lakini sasa hivi hakuna mtoto yote anayemaliza Mtoni anatoka nje ya Mtoni. Tumejenga madarasa, watoto wetu wote wanasoma ndani ya Mtoni. Lakini kuwa na shule ya msingi inaitwa Sabasaba ilikuwa ina changamoto, ilikuwa haijawahi kuwa na fence miaka yote. Kwa watoto wakienda ile muda wa break time, mtoto akienda mtaani anapotea huko huko, na ikapelekea mpaka performance ya ile shule kudrop. Lakini baadaye nilipoingia nikasema no, hapa lazima tujenge fence. Tumejenga fence na shule inakwenda Vizuri. Na hivi ninavyozungumza na wewe, siku ya Jumamosi nitakualika uje, nitakuwa na sherehe maalum ya kuwapa pongezi walimu wangu wa sekondari ambao wameperform na wamefanya vizuri na wamesaidia shule yetu ya Relini kuonekana nayo sasa leo ipo katika shule bora ambazo zinafanya vizuri kwa wilaya ya Temeke. Kwa Jumamosi nitatoa zawadi kwa walimu wasiopungua 10.
Sawa sawa, hongera pia Mheshimiwa Diwani katika hilo.
Yeah.
Eneo gani ambalo pengine lilikuwa ni kero na mpaka sasa hivi hujaweza kuitatua?
Ana changamoto moja. Unajua kwenye shule, moja ya vitu ambavyo tunakuwa tumetangaza kwamba elimu ni bure. Sasa nimekuwa nikigombana na walimu several time kwamba walimu wanataka watoto wafanye mitihani, yani weekly test, na sisi tumekataza weekly test, lakini tunajua kabisa kwamba mtoto ili afaulu ni lazima afanye weekly test. Kwa hiyo na changamoto moja ambayo ninaamini kabla sijamaliza muda wangu nitaimaliza, ni kuhakikisha kila shule wanapata kompyuta, photocopy machine, ili mitihani tuiburuze, tusiwachangishe wazazi. Mtoto aende akafanye test, especially watoto wa darasa la 7 na darasa la 4. Kwa wazazi waende pale, tusiwasumbue watoto wao wafanye mitihani bila bughudhi yote. Sasa hivi wanalazimika kuchangishwa shilingi 200, 500 ili watoto wafanye test. Sasa hii kitu tunataka tuiondoe kabisa, ili tusimamie mfumo aliosimama Mheshimiwa Rais, elimu bure, iwe elimu bure kweli. Kwa tunaenda kununua kompyuta, tutaziweka pale kompyuta na photocopy machine ziweze kuwasaidia watoto wetu. Kwa upande wa sekondari sina shida sana kwa sababu tuna photocopy machine kubwa pale. Kwa changamoto tulionayo ni elimu tu, na soon nitakaa na wazazi wa form 4 pamoja na form 2 waweze kutusaidia hata elimu moja moja. Lengo la hizo elimu sio kufanya shughuli nyingine yoyote, ni kwa ajili ya weekly test, na lengo letu ni performance, watoto wetu waweze kufaulu vizuri.
Okay.
Yeah.
Ukiwa kama kiongozi wa umma wa kisiasa na kumbukumbu nzuri, ulikuwa Chadema wewe, baadaye ukarudi CCM.
Exact. Ndio.
Hebu tuambie wapi ni wapi ambapo pamekuwa rahisi wewe kutekeleza majukumu yako kwa umma?
Unajua ukiwa upinzani, kazi ya upinzani wao wanaifanya tofauti. Kazi ya upinzani ilikuwa ni kutengeneza changamoto kwa serikali ili serikali ifanye vizuri.
Sawa sawa.
Lakini nowadays upinzani wanachojua wao ni kupinga kila kitu. Sasa unapokuwa unapinga kila kitu, maanake hata unapopinga maendeleo kuna vitu vya msingi unavikosa. Kwa hiyo mimi najivunia kuwa Chama cha Mapinduzi. Nilipokuwa Chama cha Mapinduzi, kila hoja ninayoipeleka manispaa inaweza kutekelezwa. Kwa mfano, mimi ofisi yangu ilikuwa inavuja, yaani ulikuwa huwezi kukaa kipindi cha mvua. Lakini leo ninajenga ofisi nzuri ya kwanza mkoa wa Dar es Salaam. Lakini naamini ningekuwa upinzani ningesingeweza kujenga, kwa sababu unawezaje kujenga kati unamtukana mkurugenzi? Unawezaje kujenga kati unamtukana rais? Unamkashifu rais au mambo anayofanya rais unayabeza? Huwezi kudevelop na wala huwezi kufanya. Lakini unapokuwa chama tawala na unaona kabisa mambo yanafanyika na rais na wewe unayaunga mkono, obviously na wewe shughuli yako inaweza kaenda. Ndio maana najenga barabara, ninajenga ofisi, nimeweza kununua ultrasound, ni kwa sababu niko chama tawala. Na hivyo hivyo siku zote mimi nasema huwezi ukahangaika na mtoto wa mama wa kambo ukaacha mtoto wako wa ndani. Mimi ni mtoto wa ndani sasa hivi, ni mtoto wa mwenye nyumba. Kwa hiyo shughuli inakwenda vizuri. Kwa hiyo nawashauri hata walioko upinzani warudi nyumbani tufanye kazi.
Sawa sawa.
Ndio.
Na nitaka kufahamu mheshimiwa, pengine watu waliokuwa unafanya nao kazi kipindi ukiwa Chadema huwa wanakuambia kitu gani wanapoona unafanya hizi movement zako za maendeleo kwa wananchi?
Ndio. Kuna kauli ambazo sio za msingi. Mwakyembe tutakuona baada ya 2020. Sasa mimi niwaambie tu kwamba mimi ni kiongozi, na uongozi sio udiwani tu, uongozi sio ubunge tu. Unaweza ukafanya siasa hata nje ya siasa. Naweza nikakaa ndani ya Chama cha Mapinduzi nikaendelea kushauri na nikafanya vitu vingine vyote. Na niwahakikishie tu kwamba lengo letu kubwa ni kuona tunatoka hapa kwenda mbele, na wapinzani wanaona mabadiliko makubwa niliyoyafanya kwenye kata ya Mtoni, nilivyokuwa na nilivyo sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Sawa sawa.
Ndio.
Ulikuwepo Chadema wewe.
Ndio.
Uliona uchaguzi wao huu wa kupata safu ya uongozi kuanzia mwenyekiti Mbowe, makamu mwenyekiti Lissu, Shukak na huyu katibu wao John Mnyika na safu yao yote. Unazungumziaje?
Mimi niseme uchaguzi wao sisi hautusumbui sana. Ile safu ni ile ile tu. Mnyika alikuwepo miaka yote, Lissu yupo miaka yote, Mbowe yuko miaka yote. Kwa hiyo ni utaratibu wa kwao, lakini hawezi kuisumbua Chama cha Mapinduzi hata robo. Na ninasema hivyo kwa sababu John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, amemaliza kazi yote. Walikuwa wanapiga kelele Chadema. Tutajua ukisoma ilani ya Chadema wanaongelea habari ya kujenga nani standard gauge, wanaongelea habari ya kuwa na flyover, wanaongelea habari ya kuwa na ndege za kwetu. Tunazo. Kila kitu wamefanya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa hiyo wao hawana jipya. Jipya kabisa hawana. Ndio maana leo ukisikia Mnyika anaongea anakuambia tume huru. Sasa mimi huwa nakaa nacheka sana kwamba Mnyika anataka tume huru ipi? Ikiwa tume huru iliyopo, tume iliyopo ni huru. Ndio maana Mnyika leo mbunge, na sio kipindi kimoja, zaidi ya miaka 10 anataka tume huru ipi? Leo unasikia Zitto Kabwe anakuambia anataka tume huru. Tume huru ipi? Zitto Kabwe, wewe ni mbunge, hauko mtaani. Kungekuwa hakuna tume huru ndani ya nchi hii, hawa wote wangekuwa wako mtaani. Ni kwa sababu nchi yetu ina tume huru. Ndio maana Mnyika mbunge, Zitto Kabwe mbunge, na ndio maana na wabunge zaidi ya 50 pale Dodoma. Sasa tume huru ipi wanaoitaka? Kwa hiyo tume iko huru, na mimi niseme tu itaendelea kuwa huru. Wao waache uoga, wajipange. Uoga siku zote, mtu yote anaenda vitani kwa uoga, uoga huwa anaenda kupigwa. Na mimi niseme tutawachapa tena mwaka 2020. Wakikaa vibaya, tunaongoza Tanzania nzima, madiwani wote na wabunge wote. Kwa hiyo waache uoga, watengeneze ajenda zao ambazo wanaamini wakisimama nazo zitawasaidia kwa wananchi. Lakini kwa sasa hivi mimi najua upinzani hawana ajenda.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.